Long as kule nje. Unajua mimi ni mtu ambaye nimefanya majaribio sana. Kwa mfano dhambi, hata kama useme Mungu hayupo, Mungu hayupo, hakuna cha dhambi wala cha nini, wametudanganya. Ila ukifanya utashangaa tu ujisikii vizuri. Bwana asifiwe. Sasa mimi naanza kujiuliza, kama Mungu hayupo, kwa nini sijisikii vizuri? Kama hii ndio ingekuwa mwanadamu haitakiwa aishi hivi, mbona sasa yenyewe ukifanya ujisikii vizuri? Ndio maana mimi nasemaga mtu ambaye anaweza akawa anafanya dhambi kabisa anafurahia, hata kama ni mpagani, basi atakuwa na level za juu sana za mapepo. Kwa sababu mimi nakumbuka nilizini ile siku moja tu, pale pale tu nilipomaliza nilijiuliza sana pale pale, yani pale pale nikiwa bado niko na yule binti, nilijiuliza sana imekuwaje kwaje nimezini, nilijiuliza sana. Lakini pale pale ilikuja akili nikasema kwa kweli mimi sitakuja nizini tena kama ndo hivi. Nilijiuliza sana yule aliyenishawishi. Sababu kulikuwa kuna kijana ananiambia, wewe unaishije na binti kama dada yako wewe? Nilijiuliza sana kwamba nilifuataje ushauri wake. Nilijiuliza mpaka leo hii sijawahi kujibariki kwa kile nilichokifanya. Ila ni mistake ya dakika chache sana. Bwana asifiwe. Dakika chache sana. Chache sana. Na hata yule binti alikuwa anikatalia sana kwamba bwana hapana hapana. Ila mimi nilikomaa kwa sababu upande wa pili nilikuwa nina force naye nisukuma.
Sasa amekula ibada ya kutosha.
Upande wa pili kuna jamaa anachochea kila siku namkutana naye. Naambia bwana mimi sina mpango hiyo. Hamna bwana, haiwezekani. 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 Sasa mwisho yote mpaka leo hii, kwa sababu baadaye tulipomaliza form 4 mimi nikakaa chini nikaanza nikasema ila hivi vitu vingine hivi tuko tuna beti tu, ila kiukweli huku njia haiko. Kwa hiyo mimi nilichowaza haraka haraka nikasema mimi bwana, mimi nafikiria kuokoka. Nikamtumia ujumbe ile binti. Sasa ndio Mungu, mimi nafikiri tu niokoke. Yeye kwa hesabu zake na kwa akili yake yeye alikuwa anasema kama ni kuwa hivi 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 Mroma hivi hamna shida, mi tu nitafanya mpango nisogee hapa, kwa sababu yeye alikuwa Muislamu. Nitoke huko kwenye Uislamu kunisogea hapa. Lakini kiujumla mimi nilikuwa namuona na yeye kuna ramani zake na yeye anachora. Sasa nikasema mimi hapa sasa hivi sky na naenda kwenye ulokole kule. Akasema kwenye ulokole huko mimi hapana. Sasa basi toa Mungu hamna shida, mimi nafikiri tutaachiana hapa hapa. Hapa hapa mimi nitaenda kwenye. Hajanihubiria mtu hapo. Ila nilikuwa naona tu walokole bwana ni kama watu fulani wana maisha, ni kama wana maisha ambayo hadi mioyo yao inakubali kwamba huku ndo kuishi. Kile mimi mbona naona naishi, lakini yani moyo wangu unakuwa kama vile sielewi. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, ndio mpaka leo hii kweli yule binti ananilaumu mimi, lakini kiujumla ni tulishirikiana tu, makopo yalikutana, kopo na mfuniko. Kwa hiyo sihitaji kuwa na lawama kubwa, kwa sababu wewe kama na wewe ulikubali ushawishi, basi ni kopo na mfuniko vilikutana. Lakini si kana kwamba ndio mtu basi alaumu, ah bwana ni wewe umeniharibia ubinti wangu. Ah, kwani na wewe ulikubalije kuharibiwa? Kama unasema bwana umeniharibia ubinti wangu, wewe ulikubalije kuharibiwa? Kwani ukubali? Si ungekataa? Mbona siku zote ulipokuwa na misimamo mikali ya kukataa, kwani mimi nilikuwa nakulazimisha kama wewe ulivyokataa? Wewe baadaye na wewe mwenyewe ukalainika baada ya kusikia siku nyingi. Mimi kweli na mimi nilikuwa na pressure, ila na wewe baadaye baada ya kusikia siku nyingi na wewe Ukalainika kwa maneno yangu. Nani alikwambia ulainike? Ungeendelea kuwa mgumu vile vile. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa yote, kule nje na kanisani, si kana kwamba kuna maisha ambayo ni burudani. Ukweli kabisa, wale ndugu wanajitahidi sana kujizima data na kujitoa akili. Kwa kweli wengine sisi kweli hatukuwa kama wengine ambao labda mlikuwa wauaji, lakini yale tuliyofanya toba yake na yenyewe inakuwa na kipengele, kwa sababu kuna maisha ya watu tuliharibu, na baada ya hapo tulivyookoka ikawa lazima wale watu tuwe mbali nao. Na kiujumla mimi hata kabla sijaokoka tayari nishakuwa niko mbali naye. Ila unajiuliza maswali mengi kwamba kwa kweli kuna baadhi ya makosa kuyatubia ni kazi ngumu, kwa sababu yanakuwa yanahusisha kuharibu hatima za maisha ya watu ambazo iwe ni Mungu aliziweka ndani yao au namna yoyote ile. Sasa vyovyote vile ambavyo tutashindwa kukomaa huku kwa Mungu, lazima ushawishi wa mambo hayo utaongezeka tu. Yaani kwa mfano mimi, kwa nini siwezi nikaenda kwetu na nikakaa siku, yani muda mrefu? Mara nyingi sana unapokutana na mazingira, watu au vitu ambavyo vilikuzoea katika namna fulani, wale ni vigumu sana kukuchukulia wewe ni mtumishi wa Mungu au ni mtu uliyeokoka, unatakiwa kuheshimiwa na mambo mengine mengi kama hayo. Kwa sehemu kubwa watakuchukulia wewe ni yule ambaye ulikuwa mnatengeneza wote pombe. Mimi wakati huo nasoma, sio tu nilikuwa nakunywa, kuna pombe nilikuwa natengeneza ilikuwa inaitwa Wanzuki. Unaitengeneza ile ndani ya 24 hours tu inakuwa iko tayari. Lakini sisi ni wale ambao tuko na fujo nyingi. Yaani tuna pombe za kutengeneza, tukikosa hiyo tutaenda tutatumia petroli. Petroli tulikuwa tunaitoa wapi? Kuna mwalimu wangu alikuwa ana viatu, kama kuna mtu huwa mnamuona kwenye Facebook profile yangu ana jina John Sima, John Sima, huwa namuongelea ongelea wakati mwingine. Yeye nilikuwa nakaa naye nyumbani, kwa hiyo alikuwa anatumia petroli kwa ajili ya kusafishia viatu. Kumbe ile petroli kuna wahuni ambao tunaitumia kama kilevi, na tulikuwa tunaipata kwa sababu Yesu alikuwa anakuwa nayo kusafishia viatu. Lakini watu ko pale jirani kulikuwa kuna mzee ana nani ulanzi, tunaenda tunaiba. Yani ni vurugu mwanzo mwisho. Ni kweli unaongoza darasani, ila ni vurugu. Siku nyingine unaenda darasani saa 11 asubuhi umeshalewa, uko pombe pale unawafundisha. Watu wanavumilia tu harufu ya pombe, lakini kiukweli tayari yani wanajua kabisa bwana jamani anatea madini, lakini hii harufu anayotoa hapa basi tu. Basi ndio hivyo sasa. Wenye moyo kama wa kwake huenda ni wachache, lakini pia wenye uwezo kama wa kwake wanaweza wakawa ni wachache. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia mazingira kama hayo, unaona uhalisia ni kwamba usalama wetu uko kwa Mungu tu. Mimi kurudi, umerudi kwa mfano nyumbani, unaenda unakutana na mtu ambaye mlikuwa mnaiba wote ulanzi. Maidia, hata kama utamwambia umeokoka, anaweza kaamini ndio, anaweza kuona mbadilika ndio, ila kwa sehemu kubwa akili yake bado itataka ikuchukulie vile vile kama ambavyo ilikuwa inakuchukulia. Amen.
Amen.
Ndio maana mzee amesema kwamba wakati mwingine imani tuwe tunachukulia kama kwenda machimbo, ambao watu walikuwa wanasafiri wanaenda kupotelea miaka mingi, kwa sababu ni jambo gumu sana kutokeza imani kwenye jamii ya watu wanaokujua au yani Yaani watu ambao mmezoea nao pale, wewe umezaliwa umecheza madangi pale, na kuhakikishia ni jambo gumu sana kuifunua imani kwenye mazingira hayo. Ni jambo gumu sana. Bwana asifiwe. Naweza kusema mzee si amezaliwa Mbeya. Yeye mwenyewe muulize kwa nini aendagi kuhubiri kule Tukuyu kule? Kwa nini aendagi kufunga mikutano kule? Sababu yeye mwenyewe Wanyakyusa anawajua. Na hilo jambo lina ukweli. Lina ukweli mkubwa sana. Wewe fuatilia, wengi utaweza kuwakuta kweli Pastor Alex kwao ni Songea. Lakini pale alipo sio Maweso pale. Kuna kijiji kule kinaitwa Maweso, kina udongo mwekundu. Ndio angeenda kufungua kanisa kule aone. Alienda Jose kule, piga injili garagara kwenye matope. Zambi inakufanya uwe mchafu kama hivi. Au wapi? Hamna kitu. Bwana asifiwe. Jamii ya watu waliokuzoea kukuweka kwenye grade fulani, ni vigumu sana kukutoa kwenye ile grade, au vinginevyo atakwambia unafanya ishara gani ututhibitishie. Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea haya kwa sababu okay, mimi mtumishi namuongelea tu kwa sababu hata yule kijana ambaye nilikuwa naongea naye Jumatano iliyopita akawa ananiambia ameenda kwao amekaa wiki 3. Nikamwambia mtumishi, wewe ni wa kukaa nyumbani wiki 3? Yaani wiki 3 unakaa nyumbani wiki 3? Akasema kwa sababu alinilipia nauli. Nikasema hata kama hiyo sio sababu. Yaani kukulipia nauli pia wangetakiwa wanajua wewe pamoja na kwamba ni mtoto wao, una miaka mingi hujarudi nyumbani, wamekumisi siku nyingi, wangetakiwa wanajua wewe umeshika kitu cha aina gani, chenye mitazamo gani, chenye uelekeo gani. Yaani kulipiwa nauli sio sababu. Baadaye yeye mwenyewe ndo akaanza kufunguka, ila kweli sio tu kwamba nilipiwa nauli, yani hata unaposema ningekuwa karibu na kanisani, hata nilivyokuwa kule kule kanisani mwezi mzima nilikuwa sijaenda, kuna mambo yaliendelea. Bwana asifiwe. Wapendwa, si kana kwamba tukijitenga mbali na kanisani na mambo ya ibada, na wakati mwingine mtu mmoja aliwahi kusema, yani kwa kweli mimi ni kama vile hapa kuna, mimi niliwahi kuambia siku moja, wako watu wanaweza kawa wanaonekana kana kwamba wanatukera, lakini hatua yako wewe inaweza ikawa ndio iko kwa hao hao wanaokukera. Yesu asifiwe. Yaani siku moja mtu mmoja aliwahi kutembelea tawi fulani. Yesu ni kiongozi mkubwa kuliko mimi, kwa ana dhamana ya kutembelea matawi. Kakutana na kiongozi wa tawi akasema, yani mimi kwa kweli mtumishi sasa hivi nishachoka. Yaani hapa kanisani, yani washirika hapa, yani hawana nidhamu ya ibada, yani mimi sasa hivi nishachoka sasa hivi, yani moyo ushafika mwisho kabisa, nishachoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini moja kati ya kitu ambacho yule mtu alikuwa hajui, hatua yake iko kwa wale watu. Kwa sababu zipi? Moja, heshima yako ni ikiwa utamgeuza mtu ambaye alikuwa hawezi kufanya vizuri akawa ametengeneza uwezo wa kufanya vizuri chini yako wewe. Wewe ndio ukawa unamsaidia, wewe ndio ukawa unamcoach kama kuna maeneo aidha anakosea na kuumiza wewe, ukafumba macho ili tu yule mtu afanyaje, apige hatua fulani. Amen. Mimi kuna wakati hapa labda mnaimba, amuimbi vizuri, si kana kwamba mimi mnanibariki. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati unapiga hesabu nasema okay, huyu mtu hata ukisema sasa ndio umkatalie, okay, usiimbe, fanya hivi, mwisho yote, hiyo sio njia ya yeye kupiga hatua. Utatakiwa tu kumjulisha afanye nini ili apige hatua nyingine bora zaidi. Amen.
Amen.
Kijumla hata mtumishi kwa maka ninapokuwa namwambia usipige kinanda, maana yangu ya moja kwa moja. Hata Samueli siku moja alikuwa ananiuliza gitaa ya bass. Kwa sababu kama tu unakuwa unafanya mazoezi hizi siku ambazo nakuwa nazo ni jioni tumemaliza maombi, huo unaanza kupiga kabla mwimbaji hajaanza ili mwimbaji awe anakufuata wewe. Lakini alikuwa ananiuliza gitaa bass sababu alikuwa anaona tayari Ni kama kuna wapiga vinanda chipukizi wanapiga tu, hata kama hawawezi kupiga kila kitu, lakini uko wakati ambao mtu anapokuwa anafanya mazoezi unaweza ukaimba kufata mzunguko rahisi ambao ataweza, na baadaye atafanya mazoezi zaidi, atakuwa anaelewa kwamba hicho anachosema mzunguko kinakuwa ni kinini na wanafata nini. Bwana asifiwe. Ila heshima mtu sio utakayemuona nayo kwamba mtu anamheshimu, kwa kweli ni heshima ambayo imetokana na yule mtu kutaabika kwa ajili ya mtu mwingine. Amen.
Amen, amen, amen.
Lakini ukikaa ukasema mimi kwa kweli sasa hivi hapa washanichosa. Okay, nini sawa, huenda kweli umechoka, lakini ukishachoka unafanyaje sasa? Unawafukuza kanisani. Let's say wako ni hapa Dar. Amen. Hawezi kusafiri kusema wakasali Morogoro kila siku na kurudi. Kwa hiyo unafanyaje? Unawafukuza kanisani, unawashauri wahame, unafanya fanyaje?
Ya nauli yake.
Ukishaona sasa ni kama washakuchosha, washakukera, kwa sababu usije ukaamini hata siku moja kwamba hivi ambavyo labda wewe unaomba au unafanya au unaishi ndio mimi sana najibariki au nafurahia kwamba kwa kweli yani watumishi wanaomba kwa namna ambayo mimi nafurahia sana. Hapana, usio kaamini hivyo. Ni kweli akija mtu labda kama wa maeneo mengine anaweza kusema watumishi wanaomba, ila ni kitu ambacho mimi sijibariki nacho. Sababu kwenye mazingira yale yale ambayo unaweza kukuta kuna wengine wanaomba, wanalia. Kuna mtu unaweza kumkuta ametafuta chimbo ameupiga. Bwana asifiwe. Na hiyo ni Jumapili asubuhi. Unajiuliza huyu mtumishi anaumwa, ana shida. Lakini baada ya hapo unaweza ukapata nafasi ya kuhubiri au kuongea, ukajiuliza sasa huyu mtumishi hata nikitaka kuzungumzia hali yake naanzia wapi? Unaweza ukakosa pa kuanzia, na baadaye ukajikuta tu umeongea mengine, umeacha kana kwamba yote yaliyoendelea pale yalikufurahisha, ila kumbe kuna mengine yalikukera kabisa, huenda ulibadilika hadi sura.
Naam.
Bwana asifiwe. Sababu watu tunakuwepo kwenye maombi hapa, lakini kuna wakati unaweza ukamuona mtu anapopambana na maombi hadi ukaanza kucheka, ila uko na maiki ukasema kwa kweli shughuli sio yenyewe hii.
Amen. Eh, niweka pembeni.
Unacheka huku unaombea maiki na mtu hajui kuwa umecheka, sababu sauti yako bado inakuwa inasikika, lakini tu unasema Mungu nisamehe kwa sababu hii shughuli ambayo anaendelea nayo mtumishi hapa, kumcheka mtu anayeomba ni sio vizuri, lakini nadhani kucheka nako sio dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwisho wa yote nilichokuwa nakisema ni kwamba ziko nyakati ambazo zinakuwa labda zinaonekana kuwa kanisani hata tukikomaa sana ni kama hakuna kokote tutakakotokea, lakini bado tukomae. Na mfano ambao nilikuwa nautolea hapo, nikawa nasema yako mazingira, kuna watu au kuna mazingira yenyewe tu yanaweza akawa yanaonekana yanakukera, yaani ni kama hayana wingu na yana namna mbalimbali za kukukera, lakini yanaweza akawa ndio mazingira ambayo yanazaa au yanatengeneza hatua yako. Nikupe mfano huu. Mimi nikiwa kama Mbeya pale, nakuwa ni eneo lina utulivu mkubwa sana, yaani hauwazi cha kuhubiri alafu kutokana na ile hali ya hewa ya kale kabaridi baridi, kwa hiyo hata tafakari zinakubali, kukaa hemani muda mwingi kunakubali, hakuna kazi za kufanya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna majukumu yanayokusubiri. Kwa hiyo hata kama kuna watu wanafanya ibada watajua wenyewe. Lakini ukishakuja kwa mfano kama hapa, Ukakuta labda kuna kitu akiongei vizuri, kile kinaanza kuwazisha nifanye nini? Amen. Sio unawaza nifanye nini ukiwa wewe labda una uwezo fulani wa ajabu kuliko wengine. Ukiwa na wewe mwenyewe labda unajitafuta tu. Amen. Nifanye nini? Lakini baadaye yale yanageuka kuwa maisha ya mtu, kwa sababu sio jambo baya kuwa mbele ya watu kama utakuwa mbele ya watu ili tusogezane kwenda kwenye hatua tuliyotakiwa kuwa nayo. Lakini ni jambo baya kuwa mbele ya watu labda ili tu upate heshima, ili upate sijui maokoto, ili uonekane kwa watu, yani ufanye kwa namna fulani ya kujionyesha kwa watu. Hiyo ndio mbaya. Ila kwa mfano kama mimi kuwa mbele ya watu ni kitu ambacho nakigharimia au naumia kuwa mbele ya watu. Yesu asifiwe. Ila pamoja na hayo huwa nahitaji niendelee kuwa mbele ya watu. Yaani si kana kwamba nikitolewa nitakataa, ila huwa nina utayari wa kuendelea kuwa mbele ya watu, kwa sababu najua kwamba mazingira mengine, wewe usipotaka kuwa mbele ya watu, hakuna anayeweza akawa akakubali kuwa mbele ya watu. Amen. Kwa yako mazingira kweli ambayo labda mtu anaweza akawa anaonekana kana kwamba ni kama vile anawakaripia au anawafokea au ni kama vile labda kwa mazingira mbalimbali mtu anaweza akawa akahesabiwa kwamba kwa kweli ni kama vile mtu fulani katili au namna nyingine zinazofanana na hizo. Amen. Ila kwa wakati hata mimi mwenyewe nikiwa mbali na hapa nasikia tu kuvutwa kurudi, hata kama sina cha kufanya. Nikifika hapa ndo naona mbona sikuwa na cha kufanya chochote kile. Nilikuwa narudi kuja kufanya nini sasa? Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini wakati mwingine unarudi tu kwa sababu unaona ni kweli, kama vile ibada za Jumapili, wewe ule muda ambao watu wengi wanaosafiri toka mbali wanakuweko, wanakuja, wewe ule muda hauhubiri. Lakini unashangaa tu siku nyingine wewe ukiweko ndo watu wanakuweko. Okay, hauna wingu la Mungu ndio, hauna upako ndio, lakini mwisho yote unakuwa unasema nafasi yote ambayo Mungu anaweza kama ametupa tuitumie hiyo nafasi. Amen.
Amen, amen, amen.
Mungu akikupa nafasi ya kuweza kuwa baraka kwa watu itumie. Nilikuwa naongea na yule kijana na baadaye akasema kwa kweli hiyo nafasi unayoiongea mimi nishaipoteza. Kwa sababu mimi nilikuwa namwambia kwenye maisha tuna watu wa aina mbili. Kwenye maisha tuna watu tunaoita destiny helpers, watu wanaokusaidia kufikia hatima yako. Ndio maana nasema kwenye maisha yako unamhitaji mtu. Unamhitaji mtu au unawahitaji watu. Lakini kuna watu pia ambao ukiambatana nao wanaweza wakaua kitu kilicho ndani yako. Wanatambulikana kwa jina la destiny killer. Na asikudanganye mtu kwamba hakuna mtu anaweza akaua kitu kilicho ndani yako. Wapo. Kuna watu ukiambatana nao, kama tu mtu yule aina yake ya maisha na vitu ambavyo mnahamasishana, mnajadili, mnaongea sio vitu sahihi, lazima wataua kusudi la Mungu lililo ndani yako. Au kama sio wataua, watakutoa kwenye ramani uliotakiwa kuiendea. Amen.
Amen.
Sasa nikamwambia ukipata nafasi ya kuingia kwenye moyo wa mtu anayeitwa destiny helper, jitahidi sana, pambana sana usitoke, kwa sababu ile nafasi watu wengi sana wanaitafuta. Wewe utakapotoka tu ile nafasi kuna watu watakaa. Na utatokaje? Utatoka kwa kufanya kitu ambacho kilikuwa hakitegemewi na yule mtu ambaye kilikuwa hakitegemewi na yule mtu ambaye alikuweka kwenye hiyo nafasi. Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano, Okay, nyie hapa mnaweza mkawa ni kama vile ni watu ambao nawaongoza. Lakini ikatokea siku moja, mi ni kiongozi wa watu, si ndio hivyo? Ikatokea siku moja nawaambia tu, ngoja kwanza nikachome mahindi kule kijijini kama mwezi mmoja hivi. Wewe yani kwa kunichukulia, wewe utanichukuliaje? Yaani tuache na vitu vingine vyote vya imani, ulimwengu wa roho, ila tu kunichukulia ile kwamba kunichukulia hivi kweli ndani yako hakutakuwa kuna wazo linalosema sikutegemea kama huyu mtu angeweza kufanya aina kama hii ya maamuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwezi kuwa kuna wazo kama hilo ndani yako. Au wewe unaweza kuuliza hivi, nini kimemfanya? Nini kimemfanya? Ametumia, kuna ile lugha anasema hivi, umetumia akili gani? Umetumia akili gani kuwaza kitu kama hicho? Mzee wangu mimi, baba yangu mzazi alikuwa ana lugha na anapenda kuitumia. Akiona umefanya kitu cha kijinga anakuuliza, hivi wewe mgonjwa nini? Yaani wewe utakuwa sio mzima wewe. Yaani maana yake alikuwa ni kama vile utakuwa mgonjwa wa akili wewe. Sasa alikuwa anapenda sana kutumia hiyo kauli kama umefanya kitu ambacho hajakipenda alafu anataka akukaripie, anakuuliza hivi wewe mgonjwa nini? Sasa anakuuliza na unajiuliza wewe, mimi ni mgonjwa, mimi ni mzima, mimi sio mgonjwa. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa anamaanisha wewe mgonjwa wa akili, mbona hiki ulichofanya hiki kinaendana sana na mgonjwa wa akili. Kwa hiyo mwisho yote, kama mimi naweza nikafanya maamuzi fulani, halafu wewe moyoni mwako na kwenye ufahamu wako ukasema sikutegemea huyu mtu anaweza akafanya maamuzi kama haya, basi alikadhalika ndivyo ambavyo mtu yeyote hapa anaweza akafanya maamuzi fulani na watu wakasema sikutegemea fulani angeweza kufanya maamuzi aina fulani. Na yule mtu anaposema tu sikutegemea, kuna kipande moyoni mwake anakuwa amekupunguza thamani ile ambayo alikuweka. Kwa sababu anaposema hakutegemea, manake kuna thamani alitegemea, kuna thamani alikuweka, au kuna level alikuweka, na kuna level alitegemea kwamba kwa wewe hapo ulipo maamuzi aina 1 2 3 yanaendana na wewe. Amen.
Amen.
Ila kwa wewe hapo ulipo maamuzi aina 1 2 3 hayaendani na wewe. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna wakati ambao wako watu kwa mfano labda wananifuatilia mimi. Mimi sio nimewaambia wanifuatilie. Wananifuatilia, wananisikiliza wakati mimi sijawaambia. Mimi sijataka wanifuatilie, mimi sijataka wanisikilize. Mimi sijawaambia nisikilizeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati ule simu yangu ya kwanza imeharibika, nikaa karibu kama mwezi hivi bila kutotoa clip. Nilishangaa clip ya kwanza niliyotoa, watu wana comment wanasema afadhali umerudi. Huyo mtu simjui, sijui anapatikana wapi. Mtu anaanza wakati huo nilikuwa na subscribers kama 10,000 hivi. Anaanza kuambia afadhali umerudi. Sasa unaanza kuuliza swali, huyu ni nani? Anakaa wapi? Kwani inakuwaje kwaje anasema afadhali nimerudi? Kwani huwa anapataga nini kwangu? Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa anajifunza nini kwangu? Mambo mengine mengi yanayoendana na hayo. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuendelee na ibada, tukomae na ibada hata katika mazingira ambayo yanaweza akawa yanaonekana kwamba kwa kweli kuendelea hicho kitu hakuna maana. Mimi toka ile Jumatatu sio sana, lakini Jumatatu jana nilikuwa na malengo ya kuwahi tu kuja kanisani, niwahi kwenye ibada kabla ya muda. Leo asubuhi nimeamka nimerekodi kipindi kimoja tu, umeme ukakata, afu na rekodi kwenye desktop. Nimeshaongea dakika 20. Baada ya hapo umeme ulipokata, mimi nikasema hapa sasa hivi Nazima kompyuta, nazima tu kompyuta, naenda kuendelea mambo mengine, kwa sababu kiujumla kwa sisi tunaofundisha, sababu kompyuta yangu ndogo ilikuwa na shida kidogo, lakini ukifundisha mpaka dakika 20 umeme ukakata, inakuwa ni kazi ya kuchosha sana, kwa sababu kile kipindi kinakuwa ndo kimeenda, yaani ukipati tena, ukienda kwanza unaanza upya. Sasa kuna wakati tunafundisha hadi saa 1:30, umeme ukikukatia hapo, uko kwenye lisaa, yaani umeshaongea umeongea lisaa lizima, alafu umeme ukakata, kompyuta ikazima, hapo unashika kichwa au unagonga meza, alafu unaachana nayo kabisa, unaenda kuendelea mambo mengine, unasema nikirudi angalau hata kesho hivi uchungu haya niliyoongea utakuwa umepungua kidogo, lakini pale pale inakuwa kazi ngumu. Amen. Ni sawa na urekodi clip, umepambana kweli kuongea, umerekodi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, maneno ndio yamenyoka. Alafu katika kwenda kuedit umeona simu imejaa, ngoja nifutefute nipunguze, umefuta na ile ulioongea vizuri. Pale pale hata pa kuanzia tena kuongea unakuwa upaoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unakuwa upaoni, unaona yaani yale ndio niliongea alikuwa madini, sasa naanzia wapi tena kuongea? Kwa hiyo watu wa Mungu niseme tu hivyo.
No.
Ibada ya leo ni kama tulikuwa hatuhubiriani, lakini tuko tunahamasishana.
Ndio mahubiri hayo.
Unajua kuna mambo mengine tunakuwa tunahamasishana tu na mambo mengine ya kifamilia tu na ya uhusiano wetu si wenyewe.
Naam. Amen.